Wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, atafuatiwa Mheshimiwa Abdallah Jafar Chaurembo na Mheshimiwa Hadija Shaaban Taya ajiandae. Karibu Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo.
Mwenyekiti, asante sana. Waheshimiwa wabunge, ukisikiliza kama tulivyosikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais tarehe 15 mwaka jana, utagundua kwamba alikuwa anatoa dira na mwelekeo wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Hilo ndio liko kwenye hotuba yake. Cha pili, alikuwa anaeleza miaka 5 ya kwanza ya kutekeleza dira yetu ya maendeleo ya mwaka 25 2050. Kwa kifupi, yaliyomo humo yanagusa sehemu tatu. Kwanza, uchumi; pili, ajira; na tatu, ustawi wa jamii au ustawi wa taifa letu. Tokea tuanze mjadala huu, imethibitika kwamba kila mbunge anakiri kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yake wamefanya mengi sana kwenye majimbo yetu. Tunampa hongera na pongezi nyingi. Ukiangalia hata wakati wa kampeni zetu, kila kitu kina umuhimu kwa wananchi wetu, lakini kwa miaka 5 ijayo vyenye umuhimu zaidi ni vitatu: maji, umeme na barabara. Sisi Musoma Vijijini, Mheshimiwa Rais tunamshukuru, tulimpelekea maombi na akaanza kuyashughulikia. Kuna barabara ya kilomita 92 tumeshajengewa kilomita 5. Kuna miradi miwili pale, moja wa tenda ya kilomita 40 na nyingine ya daraja la Mto Suguti. Bado tunaendelea kufuatilia ndani ya serikali na tunaomba fedha zipatikane. Kwenye mchango wangu nitakuja kueleza umuhimu wa kutafuta vyanzo vipya vya fedha vya miradi mikubwa kama hii. Wakati waziri wa ujenzi akijibu, karibu kila mbunge hapa ana mradi ambao anaomba utekelezwe, lakini fedha hazitoshi. Kwa mfano, mi barabara yangu kilomita 40, yani nusu, halafu na daraja la Mto Suguti nahitaji bilioni 80 litekelezeke. Cha pili tulichomuomba Mheshimiwa Rais akakubali ni bwawa la umwagiliaji kubwa la Bugwema, na mkandarasi amepatikana. Tunaomba tu serikali iendelee kutafuta fedha, mkandarasi aanze kazi. Gharama yake ni karibu bilioni 42. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tukijadili hapa tunapaswa vile vile kuja na mawazo ya kutafuta fedha za miradi mikubwa kama hii. Mimi miradi miwili tu jimbo la Musoma Vijijini naiomba serikali ipate bilioni 120. Kwa hiyo tuwe wavumilivu wakati tunaomba maombi haya serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuongea ya jimbo, nije ambayo ni makubwa kidogo ya kitaifa. Maana yake ukweli ni kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais ni vizuri kuongelea jimbo lako tu, lakini nadhani nia hapa ni kutoa ushauri wa miaka 5 na miaka 25 inayokuja. Kwa hiyo dira yetu tunaanza kuitekeleza toka hii budget. Ili tutoe mapendekezo mazuri kwa serikali, lazima kwanza tujue hali halisi ya nchi yetu. Na kwa kuwa tunashughulikia wananchi, waheshimiwa wabunge, tunavyojadili lazima tuweke maanani wingi wa Watanzania kwa sasa.
Mwaka huu tuko Watanzania milioni 71. 2030 tutakuwa Watanzania milioni 80. Mwaka 2050 tutakuwa Watanzania milioni 140. Hii ni muhimu sana kwenye mipango hata ambayo tutaanza kujadili wiki ijayo. Lazima ujue population ya taifa lako. Cha pili ambacho tunapaswa kukijua na mara nyingi hatukijadili ni population density. Ni watu wangapi wanakaa kwenye square kilomita moja. Sasa hivi ni watu 80 pa square kilomita. 2030 watakuwa watu 85.4 kwa square kilomita moja. Na mwaka 2050 watakuwa watu 146 kwa kila square kilomita. Hii ni muhimu kuifahamu kwa sababu ardhi haipanuki, lakini tunaongelea kupanua mashamba. Kwa hiyo ardhi inapungua, watu wanaongezeka, inamaanisha hata mipango yetu ya mashamba lazima ibadilike. Kingine cha muhimu cha kuweka maanani ni jinsi ambavyo watu wanahamia mijini. Urbanization rate kwa Tanzania ni kubwa sana, hata duniani ni 5%. Makadirio ni kwamba tukifika mwaka 2050 Watanzania wengi watakuwa wanakaa mijini. Kwa hiyo 50% mijini, 50% vijijini. Panahitaji mipango mizuri. Kingine kwenye dira hii ambayo Mheshimiwa Rais ameieleza kwa uzuri, lazima tujue pato letu la taifa. Kwa leo hii karibu pato la taifa ni bilioni 90, makisio mwaka 2030 itakuwa bilioni 140, na mwaka 2050 dira yetu, dira inasema tutakuwa na uchumi wa trilioni 1 dola. Hapo lazima tukune kichwa kwa miaka 20 kutoka bilioni 140 bilioni dola kwenda trilioni 1. Inawezekana. Kingine kigezo cha muhimu kwenye hii dira yetu tunayoijadili miaka 5 na 25 ijayo ni pato la mtu mmoja mmoja, GDP per capita. Sasa hivi kwa Tanzania tumeshuka kidogo, ni dola 1305 dollars per person per annum. Ugawa kwa 12 ni pato dogo sana. Na mwaka 2030 itakuwa dola 1780, na dira inasema tukifika mwaka 2050 pato letu la mtu mmoja mmoja liwe dola 7,000. Lakini tukiongea bila kujilinganisha na wengine tutaona tunafanya vibaya, kumbe tunafanya vizuri, au tunafanya vibaya tunasema tunafanya vizuri. Kwa kulinganisha tu, kisiwa cha Shelisheli GDP per capita yao kwa sasa ni dola zaidi ya 21,000. Kuna vipimo vingine vya maendeleo ambavyo lazima tuvitumie wakati tunatekeleza hii miaka 5. Cha pili ni cha Umoja wa Mataifa, Human Development Index. Hii ni muhimu sana, inazidi ya hiyo GDP per capita kwa sababu inachukua maisha ya kila mtu kwa kila siku. Inachukua mambo ya afya, inachukua mambo ya elimu, mambo ya kipato chako na hadhi yako ya maisha. Hii ndugu zangu wa Bunge, nikienda haraka, mwaka 1990 kwenye hii kikipimo tulikuwa 0.368, sasa hivi HDI value yetu tuko 0.555. Kwa hiyo tuko katikati, hatujafanya vibaya. Wenzetu wa Kenya wanatuzidi, mwaka 90 walikuwa 0.463 na sasa wako 0.628. Kipimo kingine wakati tunajadili hii dira ya miaka 5 na ya miaka mpaka 2050 kinaitwa Quality of Life Index. Hivi vipimo viwili hivi Muhimu sana, vinazidi vya fedha. Hii matokeo ya mwaka huu Afrika haijafanya vizuri, kasoro South Africa ndio imepata pointi 150, lakini ukilinganisha na Uholanzi ina zaidi ya pointi 200. Sasa tuko kwenye plan of action. Mapendekezo yangu sasa, kama hali halisi ni hiyo. La kwanza kwenye elimu, mwenyekiti, ni lazima tuwe na elimu iliyo bora kwenye ngazi zote, quality education at all levels. La kwanza hiyo. La pili, namalizia, mengine nitaongea wiki ijayo, nipe kidogo nimalizie. La pili ni kuweka mkazo kwenye masomo ya STEM, Science, Technology, Engineering na Mathematics. Hii STEM ndio imechukua kila kitu. Kingine, tukitaka kufanikiwa ni lazima tuwe na vyuo vya aina tatu. Cha kwanza, chuo kikuu ambacho kinafundisha nadharia, alafu na practicals na research. Sasa sisi tunalalamika chuo chetu, nadhani katika haya matatu vyuo vyetu vinang'ang'ania nadharia, hakuna practicals, hakuna research. Chuo cha pili ambacho tunapaswa kuwa nacho, mwenyekiti, ni ambavyo vinaitwa polytechnics, kama ilivyokuwa Dar es Salaam Technical College ya zamani. Hivyo vyuo lazima uwe navyo hivyo. Na cha tatu ni hivi vocational kama tulivyo navyo VETA. Hii ni muhimu sana. Na pendekezo la mwisho kwa upande wa elimu, kwa sababu sasa wanafunzi watasoma mpaka kidato cha 4, ni lazima tuwapeleke wengi high school kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo wizara lazima ianzishe high school, ziishushe mpaka zingine ziwe za halmashauri, ndio tutasomesha vijana wengi. Pendekezo la pili ni la kilimo, kwa ajili ndio ajira, na tutumie mbolea nyingi. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, sasa hivi tunatumia takriban kilogramu 20 kwa hekta moja ya kilimo, lakini mapendekezo tutumie kilo 50 kwa hekta moja inayolimwa. Tuboreshe kilimo. Kingine ni irrigation, na nashukuru jana tumeona yale magari, tupate maji kutoka kwenye visima, tupate maji kutoka kwenye maziwa na kwenye mito. Kwa mfano mimi ili bonde naloliongelea, mwenyekiti, nakaribia kumalizia, ili bwawa ninaloliongelea la Bugwema litatumia maji ya ziwa Victoria, na sisi ambao tuko karibu na ziwa Victoria tunachukua vipimo. Sasa hivi ujazo wa ziwa Victoria ni cubic mita bilioni 2,760,000, na mwaka 2050 tumeshapiga mahesabu itafika karibu bilioni 3,300. Kwa hiyo tutumie kilimo cha umwagiliaji. Na mwisho kabisa ni uchumi wa kijani, green economy. Green economy itaendana na utumiaji wa umeme. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tunaongelea umeme, matumizi yetu ya umeme ni mdogo kweli kweli kufanya mapinduzi ya uchumi mkubwa, kwa sababu electricity consumption per capita, umeme tunaotumia mtu mmoja mmoja kwa mwaka ni uniti 170. Ukizigawa kwa 12 hatutumii umeme Tanzania. Na Kenya wako uniti 300. Linganisha na China ambao wako zaidi ya uniti 7,000 na India zaidi ya uniti 1,500. Kwa hiyo sio ajabu sisi kwenda China na India kununua vitu, wao wanatumia umeme mwingi, sisi hatujatumia umeme. Na mwisho kabisa nitawaelekeza, ili naona niliache mpaka wiki ijayo, vyanzo vipya vya kupata fedha za kutekeleza miradi mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, hii ni pointi muhimu kweli kweli. Wabunge tutazunguka, tutawalaumu mawaziri, tutamlaumu kila mtu, lakini utekelezaji wa miradi mikubwa unahitaji mpangilio mwingine kabisa wa kifedha. Tauongea wiki ijayo.
Mimi mwenyewe nimetoa mfano, nahitaji bilioni 140 jimbo moja, miradi miwili tu, fedha zitatoka wapi? Huo utakuwa mchango wangu wa wiki ijayo. Asante mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo. Nilimtaja Mheshimiwa.